Inakuwaje kijana?
Ya Gami.
Itakuwa fresh kinoma ukijitambulisha jina lako lile halisi ulilopewa na wazazi wako mzee.
Ah, okay, jina ambalo nimepewa na wazazi, mimi naitwa Gibson Dominic Kawago.
Na asili yako ni wa wapi wewe?
Ni mtu wa Mafinga Kinyanambo, ni mzaliwa halali wa mkoa wa Iringa.
Kwa upande wangu mara ya kwanza nimekufahamu kupitia Daladala. Ilikuwa ni ngoma ya ngapi kutoka kwako?
Kwa ngoma official, Daladala ilikuwa ngoma yangu ya kwanza chini ya management ya Top Class Entertainment, lakini nilikuwa na ngoma nyingi ambazo nilikuwa nimezitoa mimi kama Gib Caerter huko way back.
Kuna wakati nikipita Instagram nakutana na baadhi ya clip ukipiga piga vinanda, gitaa na vitu kama hizo. Sometimes unachezea chezea hizi software za kutengenezea beats. Inaonyesha kwamba ni producer au ni aje?
Mimi ni official producer pale Top Class Records na management yetu ina studio kabisa. Kwa hiyo wasanii pia wanakaribishwa kuja kufanya kazi zao na producer mwenyewe ni mimi mwenyewe.
Lakini ngoma zako kama ufanye kwenye hizo studio unazonitajia mzee.
Ngoma yangu ya kwanza Daladala nimeifanya mimi mwenyewe kuanzia beat, vocal, kila kitu nimekifanya pale pale Top Class Records, ila mixing na mastering akafanya Chris. Na ngoma yangu ya pili nimemchukua producer Mswaki akaja kwenye studio yangu Top Class Records akafanya beat pale, mimi mwenyewe nikafanya vocal, nikapiga na gitaa na tukampa Chris akafanya mixing na mastering pale pale kwetu.
Safi sana. Michongo hii ya production, masuala ya studio umejifunzia wapi pia?
In fact, production nilifunza ghetto. Sincerely speaking, mimi production yangu nimefanyia ghetto, lakini ni mtu ambaye napenda sana kusoma vitabu na napenda sana kujifunza kupitia watu. Kwa hiyo mimi nilianza kuangalia video za tutorial YouTube jinsi ya kutumia FL Studio. Kwa hiyo nikawa naangalia na kuwazima laptop za watu. Nilikuwa sina uwezo wakati niko Mafinga kununua laptop. Nikawa natengeneza beats na kusoma tutorial YouTube, nikaweza kuimaster. Lakini kufika Dar es Salaam pia nimekuja kukuta kuna program mpya inaitwa Logic ambayo pia imenibidi nianze kusoma na upya. Nimesoma YouTube na baada ya kupata skills za kutosha, kwa sasa ndo nakaribia kugraduate chuo cha muziki hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nitakuwa tayari niko skills.
E bana, issue nyingine ambayo nimeiona kwako na ikawa ni moja kati ya surprise kwangu, nimekutana na clip fulani YouTube ulikuwa ukitengeneza power bank inayotumia solar. Ni aje kuhusiana na hiyo kitu pia?
Yes. Yaani mimi ni mtu ambaye najaribu kumanage time yangu vizuri. Kwa hiyo nikiwa shule nafanya mambo ya shule, nilitengeneza power bank yangu kabisa ya solar. Kwa sababu sisi wakati tunakaa Sawala kule kulikuwa hamna umeme. Kwa hiyo sometimes kwa simu ikiisha chaji mpaka uende kupeleka kwenye kibanda au mpaka mtu anapoenda mjini aende nayo. Kwa hiyo nikaona hebu nijaribu kutengeneza kitu ambacho kitatatua tatizo la Mtanzania ambaye anaishi sehemu hazina umeme. Nikaenda nikadesign circuit yangu, nikatumia vifaa vya kawaida sana, na kweli nikafanikiwa kutengeneza power bank ya kwangu kabisa halali inayotumia sola, mionzi ya jua.
Na baada ya kutengeneza ile power bank uliendelea na hizo harakati, ilikuwa ndo mwisho ile ile?
No. Project inapofanyika na sisi inaenda mpaka mbele. Kwa sasa hapo tupo kwenye process za mwisho za kuweza kuifanikisha power bank ije kuuzwa katika maduka hapa Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vifaa kadhaa tunavisubiri kutoka China pamoja na process za mwisho za kuweza kuiregister. Then baada ya hapo Watanzania wataweza kununua power bank yangu ya One Take.
Turudi kwenye Sawala, Sanua Waliolala. Alafu mimi nafahamu Sawala kuna kijiji kipo Mufindi huko kinaitwa Sawala mzee. Sawala yako ni aje?
Na in fact Sawala ina maana mbili.
Yep.
Kwanza, Sawala ndio sehemu ambako mimi nimeishi mtoto wangu kabla ya kuanza shule. Babangu alikuwa anafanya kazi ya SPM pale Sawala, kiwanda cha karatasi, tukakaa pia Mgololo. Kwa hiyo wakati nimefika hapa mjini nikawa najaribu kutafuta concept ambao itaunganisha vitu viwili, mahali nilikotoka pia na swaga hapa mtaani. Kwa hiyo Sawala inasimama kwa Sanua Waliolala, pia Sawala inasimama kwa Sawala Gib Caerter ambapo wanatoka.
E bana, ina noma mwanangu, kama unaweza kaambia pia kuhusiana na unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii nini, taka fresh pia.
Kwenye social media zote mimi natumia jina la Gib Caerter 24. Kwa hiyo ukienda Instagram unaandika Gib Caerter 24, yani GIBCARTER 24. Ukienda Twitter Gib Caerter 24. Ukienda Facebook Gib Caerter 24. Hiyo 24 ni kwamba mimi ni one hit, nafanya kazi masaa 24. Mimi silali, mimi napumzika.
Umetisha sana mzee. Jambo la mwisho.
Nawashukuru sana mashabiki zangu kuweza kunipokea, pia muweze kuendelea kunisupport na kuiomba ngoma yangu katika vipindi mbalimbali vya redio. Pia mnaweza mkaenda YouTube kuiangalia video yangu ya Sawala, nimeshoot pale Kwetu Studios na ni video kali na watoto wakali na yenyewe ni kali na wimbo ni kali. Kwa hiyo unaenda YouTube unaandika Gib Caerter Sawala utanipata. Nawashukuru sana sana.
Ne bana, poa poa pamoja.
Haya, asante.